Je, wajua maji ya mvua pekee yanaweza kwenda kufungua baraka zote kwenye maisha yako? Na ukawa mtu mwenye mafanikio na vifungo vyote vikafunguka na ukaanza kuona tumaini kwenye maisha yako? Leo nakwenda kukueleza ni jinsi gani unaweza kuyatumia maji ya mvua yakakuletea mafanikio kwenye maisha yako. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yetu ya Seven Beauty. Na wewe kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. So na hizi ni baadhi ya njia nitakayoenda kukuelekeza ambazo zinaweza kwenda kufungua maisha yako kwa kutumia maji ya mvua. So njia ya kwanza unaweza kwenda kufanya ili kufungua milango yako ya mafanikio na kuondoa vifungo vyote kwenye maisha yako, nuksi, mikosi, na kuweza kuwa mtu wa mafanikio na baraka na kila kitu kizuri kuja kwenye maisha yako. Utatumia maji ya mvua kunawa miguu yako kabla hujaenda sehemu yoyote ile. Mfano, unatakiwa kwenda kufanya interview au unaondoka tu asubuhi kwenda kwenye mizunguko yako ya kazi, utatumia maji ya mvua kunawa miguu yako asubuhi wakati unakwenda hiyo sehemu. Ila ni muhimu kunuia kwa dini yako mwenyewe wakati umeyashika yale maji ambayo utaenda kunawia miguu yako, utahitaji kunuia kile unachokihitaji. Baada ya hapo utanawia maji hayo. Na pia unaweza ukayatumia maji haya kusafisha nyumba yako, kufanya nyumba yako iwe yenye mafanikio. Utachukua maji ya mvua, utachanganya na chumvi kidogo huku ukinuia, na baadaye maji hayo utatumia kumwaga kwenye pembe nne za nyumba yako. Na pia utaweza kudekia ndani kwa kuchanganya na maji mengine, utadekia nyumba yako pamoja na kusafisha madirisha na kila kitu. Hii huondoa kila kitu kibaya kwenye nyumba yako. Hii ni hasa hasa kwa wale ambao nyumba ni mpya ndo unahamia au ni umeenda kupanga. Hii ni nzuri sana kusafisha na kuondoa vitu vyote vibaya vilivyokuwa kwenye hiyo nyumba ili ukiingia uwe umeingia vizuri. Hiyo ni kitu cha pili ambacho unaweza kutumia maji ya mvua kufanya maisha yako yakawa yenye mafanikio na kuondoa vifungo, nuksi na mikosi. Kitu cha tatu, unaweza kutumia maji ya mvua kwa kuvuta wateja kwenye biashara yako. So utahitajika kuwa na maji ya mvua glasi moja pamoja na asali. Utachukua maji yale ya mvua utachanganya na asali kidogo, kisha utanuia vile unavyotaka kwamba wateja waje kwenye biashara yako, wateja wamiminike, na kila kitu ambacho utakuwa unakihitaji utaomba huku ukiwa umeyashika yale maji ya mvua uliyochanganya na asali. Na baada ya hapo utachanganya kwenye maji yako unayodekia kwenye ofisi yako, au utamwaga pande nne za kwenye hiyo sehemu ambayo unafanya biashara. Na pia unaweza kunawia uso wako. Hii italeta bahati kwenye biashara yako na pia wateja watamiminika na utakuwa mtu mwenye mafanikio makubwa. Kama tunavyojua, maji ni alama ya uhai. Sio ndo maana maji ya mvua yanaweza kwenda kufungua nuksi, mikosi na vifungo vyote kwenye maisha yako, kwa sababu yenyewe tu ni zaidi ya maji ya baraka. Na inatakiwa uchote maji ambayo yanatoka direct kutoka juu. So utatafuta kama ni beseni au kitu fulani cha kuweza kuyakinga yale maji ya mvua uyapate yenyewe direct. Hayo ndo maji mazuri ambayo unaweza kwenda kuyatumia kwenye hivi vitu nilivyokuelekeza hapo. Maji haya ni mazuri sana, ni zaidi ya maji ya baraka. So ukiyachukua maji haya na ukanuia kitu chochote unachokihitaji, huwa kinakuwa, na hii huwa inafanya kazi kwa haraka sana. So chukua maji hayo ya mvua, changanya na chumvi, nuia, safisha nyumba yako, au weka kwenye maji yako ya kuogea, au weka kusafishia madirisha yako, au mwaga kwenye eneo lako la biashara. Mambo yote yanakwenda kufunguka na kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kwenye maisha yako. Na pia kwa wale watu ambao huwa wanaota ndoto mbaya, ndoto mbaya zinawasumbua usiku, wanashindwa kulala vizuri kwa ajili ya ndoto mbaya usiku wanaota, pia hii ni dawa nzuri sana. Utachukua maji yako ya mvua, utachanganya na asali kama nilivyoelekeza, na utanawia uso wako usiku wakati unakwenda kulala. Ndoto hizi huwa zinapotea kabisa.
Maji ya mvua huwa ni alama nzuri sana ya kuondoa vitu vyote vibaya, kujisafisha, kuondoa vifungo, yani kuondoa vitu vyote vibaya kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, sehemu unapoishi huwa inasafisha. So maji ya mvua hutumika kusafisha mwili, kusafisha maeneo unayoishi, kusafisha vitu vyote vibaya kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kwenye kila kitu ambacho kinakuzunguka. So maji ya mvua sio ya kuyachukulia poa kabisa, ni kitu kizuri sana na unatakiwa ukifanye. Hasa Dar es Salaam sasa hivi ni kipindi cha mvua. So chukua maji yako ya mvua uyahifadhi kwa ajili ya kufanya hichi kitu nilicho kuelekeza. Jisafishe wewe mwenyewe mwili wako kwa kutumia maji ya mvua, safisha nyumba yako na usisahau kunuia kwa kile chochote ambacho nakitaka kitokee kwa kutumia maji haya ya mvua. Naomba uwe na imani wakati unafanya hivi vitu ninavyoelekeza hapa. Imani yako ndio itakayo kusaidia. So kwa kutumia maji haya ya mvua pekee utaenda kuwa mtu mwenye mafanikio kwenye maisha yako na kwenye watu wote wanaokuzunguka. Ukiwaelekeza wakafanya haya hivi nilivyoelekeza hapa, nao watakwenda kufunguliwa kwa kupitia wewe. So napenda kuwashukuru kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. Asanteni.